Kupokea viongozi. DJ Sifuna power. Sifuna power. DJ weka Orengo power. Orengo power. Kang'ata power. Kang'ata power. Tuendelee.
Kaspa. Kaspa. Oya. Kaspa.
Mimi ndio nani? Mimi ndio nani? Sisi ndio nani? Gavana, nipeleke Murang'a. Nipeleke Murang'a, nilete gavana wangu. Haya, DJ, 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 DJ. Thank you. Wazee baba?
Yes.
Wazee baba, saa hii nataka ku clear stage hapa.
Yes.
Naomba sasa ni clear stage. Lakini kabisa, wacha kwanza nilete gavana wangu hapa, nipatie gavana. Nipatie gavana wangu. Wapi kelele ya gavana? Gavana wangu!
Spider-Man.
Haya. Thank you very much. Mose Baba.
Yes.
Mose Baba.
Yes.
Tumefika mlima.
Kabisa.
Waheshimiwa wetu wakae chini sasa. Waheshimiwa wetu wakae chini.
Tukilie dais.
Waheshimiwa, we clear the dais. Waheshimiwa wakae chini. President wa mama ukuwe tayari.
Tukilie dais.
Haya. Mose Baba. Mose Baba, kwa sababu nimefahamishwa kwamba hawa watu wako hapa ni wengi sana.
Yes. Ndio.
No Githurai, pale Githurai wako mara 10 ya hawa.
Yes.
Tuclear hapa stage, hapa stage tafadhali. Party leader wetu, waheshimiwa wetu wakae vizuri kwanza. Wacha tu, haya. Wacheni tufunge macho tuombe. Mimi ndio naombeshwa. Aya, rekei tuhoe ciana cia Ngai. Tondu twĩ kĩrĩma-inĩ rekei tuhoe. Na mũrahoithio nĩ Ngoni wa Thũita. We, arĩa mena ngũbia tũrute, tũhoe. Order, order. Nĩ tũhoei. Mwathani Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atongoria aitũ a Linda Mwananchi magĩũka gũkũ gũtũgemera, tũkauga atĩ bũrũri witũ nĩ ũkagĩa na mwerekera marĩ haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoyaga twetĩkia. Ugai amen. Sawa sawa. Tumeomba kwa sababu ya mlima, sasa turudi kwa Kiswahili. Sawa. Sasa nataka kuita president wa kina mama Karo akuje hapa kwa sababu Mose Baba, kwa mlima, mtu akikuja kwa mlima tunamkaribisha. Na kwa sababu host wetu mama yetu Pauline Njoroge alijua kuna wageni huku, nataka akuje hapa, Karo kuja na zawadi zao, ndio tuingie kwa hiyo ratiba ingine. Haraka haraka, tukienda.
Ndio, nataka hii isonge juu, tukitoka tumeingiza tu vitu ndani. Sipati Steady siwezi pata. Unajua kija fungwa, tukitoka hapa ameenda na kija fungwa. Nikitoka tu hapa, watu wanaingia hapa ndani.
Haya.
Sawa.
Haya. Thank you, Mose Baba. Thank you. Haya. Haya. Ukarudi wote mheshimiwa. Kama kila mheshimiwa polisi, waheshimiwa wasaidizi wao wako wapi?
Waita Eva! Kasi! Nimeomba. Wacha ujinga!
Kuja Thank you, akina mama.
upigwe. Mimi tumaze kwa ndio.
Thank you, thank you. Haya,
Ingia ground. Nishike. Wewe ulipita.
Thank you. Thank you.
Twende.
Haya.
Iko wapi simu yako?
Wacha polisi.
Ona. Simu yako iko?
Sema nini?
Nipige, nikishika hivi.
Polisi.
Nikishikilia hivi. Ona, nipige nikishikilia hivi. Twende pale kama bado hakuna. Uchukue kidogo.
Tufanye nini?
Unaenda?
Na tupatie nini?
Sibeba
Acha hizo kasi wanatuletea.
Tumewapatia mananasi, tumewapatia avocado na tumewapatia mandizi.
Wewe, mwache hizo fujo. Mwache fujo bana. Wewe mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani. Mwache fujo nini? Wewe, wacha fujo wewe. Wacha fujo.
Haya, wacha fujo wewe. Hakuna haja ya fujo kwa mkutano wa amani. Tuko hapa kwa hafla ya amani.
Wacha fujo nini?
Wewe vijana, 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 wacheni, wacheni hiyo. Vijana, wacheni hiyo tafadhali. Vijana, Vijana, tuache hiyo.
tutulie. Wewe,
wewe, wacha hiyo ujinga yako kijana.
Wacha hiyo. Wacha kurusha mawe.
Pole pole kwa hiyo. Pole pole.
Poleni.
Pole bro. Tuache tu hiyo.
Tuache hiyo.
Tuache hiyo.
Tuache hiyo.
Tuache tu.
Tafadhali,
kuja, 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 wacha huyu akuje. Wacha huyu akuje, kuja.
Kuja.
Wacha kuje.
Mwache
Wacha kuje. Wacha kuje.
Mwache hiyo tafadhali.
Wacha huyu akuje.
Tafadhali mwache. Tafadhali mwache hiyo.
Wewe wacheni hiyo bwana.
Mwache.
Vijana. Wacha niongee naye, wacha niongee naye.
Wacha kijana kuje.
Boss.
Kuja, boss kuje.
Kijana.
Wacha.
Vijana, tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni kidogo. Vijana ra! Vijana timu! Vijana tialala! Karibu mkutano na wanawake kwa hii hapa.
Alright. Asante sana, thank you. Tuko clear, clear dance now. Clear dance, asante, asante sana.
Clear dance.
Oya, kama wewe si mheshimiwa, clear dais. One time. Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Kama wewe si mheshimiwa, nisikuone umesimama. Sawa. Boss, wewe ni nani? Shuka, haya, shuka, wachana CV hapa. Shuka. Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Haya, you can go on.
Thank you very much kwa sababu tumesema vizuri. Linda Mwananchi ndiye mwananchi. Na tumesema hakuna mtu anaweza haribu mkutano, tuko sawasawa kabisa. Haya, thank you very much kwa kuja sasa Mheshimiwa Pauline Njoroge atukaribishe hapa kwa mlima wetu, watu wa Linda Mwananchi. Harambee! Harambee!
Harambee! Asante sana watu wa Linda kwa kuja na wingi, kwa kutuonyesha mapenzi. Sasa nataka kuita Mheshimiwa Seneta Osotsi aende tuendelee na programu yetu.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Seneta Osotsi. Seneta wa Vihiga. Na nimekuja hapa, hawa wenzangu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wamenichagua mimi kama maneja mkubwa wa hii. Sasa nimekuja hapa kuwaletea viongozi, na tuliambiwa kwamba tusikuje hapa Thika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ati walituambia Thika watu wa one term hawatakikani, ati watu wa two term peke yake. Hebu ambia hao sema juu, sema juu. Sasa nataka tunaanzia juu tukienda chini, kwa sababu tuko na mkutano mwingine pale Githurai, na mimi ningependa msikize viongozi wako na mambo mengi ambayo watawaambia leo. Kabla sijaita kiongozi wa kwanza ambaye atakuja hapa aite kiongozi mwingine, wacha niseme hivi, hapa ni Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi ni ya Mkenya wote, na tunatembea Kenya yote. Leo tuko Thika kwa mlima, hata Sugoi tutaenda. Hakuna
Matiba, mtu ambaye alikuwa na Kibaki, mtu ambaye alikuwa na viongozi ambao walibadilisha Kenya. Mheshimiwa Aggrey Orengo.
Haya, Thika oye! Sijasikia Thika oye! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika Thika ama hatujafika? Mimi nina machache kwa sababu viongozi ni wengi. Tumekuja milima na hapa Mount Kenya ndio mambo yote. Suluhu za Kenya zitatoka hapa Thika. Thika harambee! Thika harambee! Tunajua Kasongo hana kura. Ukienda popote Kenya, Kasongo hana kura. Hana kura Kisumu, hana kura Nakuru, hana kura Thika, hana kura Mombasa na hana kura Mandera. Sasa kazi yetu ni kumpeleka Kasongo nyumbani. Wangapi wamekubali tupeleke Kasongo nyumbani? Nataka tusikazane hapa Thika, na nizungumza nikisema I am the most senior politician in Kenya. I am the most senior politician in Kenya. Mimi nilichaguliwa na Matiba na Kibaki. So what I'm going to say today is to make sure we succeed. Wangapi wamekubali to succeed? Hapa Kenya, the only problem we have is Kasongo. The only problem is Kasongo. Na tunamrudishia asante kubwa sana Uhuru Kenyatta kwa kusimama pamoja na Raila Amolo Odinga. We are saying, if you are not the problem, you must be part of the solution. Problem yetu ni Ruto. Ebola inakuja Kenya kwa sababu ya nani? Sijasikia. Ebola inakuja kwa sababu nani? Uwizi imezidi Kenya kwa sababu ya nani? Ruto amechukua mashamba Kenya nzima kwa njia ya uwizi. Wa vijana wetu wameuliwa kwa sababu ya nani? Kasongo anapiga watu risasi ovyo ovyo. Na Kasongo pia anateka watu nyara, vijana haswa. Kwa hivyo Kasongo ni one, one. Tunaomba kama Linda Mwananchi tuwe na People's Movement ya Kenya nzima, tushikane Kenya nzima. Wangapi wamekubali tushikane Kenya nzima?
Risasi ya mtu.
Na risasi zetu, risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu.
Risasi ya mtu.
Hatutaki kuharibu risasi zetu. Right now, Sifuna is part of the solution. Babu Owino is part of the solution. Osotsi is part of the solution. Orengo is part of the solution. Kalonzo is part of the solution. Hata Gachagua is a part of the solution. The problem is not Gachagua. The problem is not Kalonzo. The problem is Ruto. Wangapi wamesema Ruto aende, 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 aende?
Mimi, this is the happiest day of my life. This is the happiest day of my life. I've come to Thika, I've seen rallies. Lakini sijaona rally kama hii hapa Thika. Nimekuja hapa na Matiba, tumekuja hapa na Raila, tumekuja hapa na Mwite, sijaona umati kama huu. Sasa kazi yetu, kazi yetu, kazi yetu ni kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi kama party leader, mnasikia? Mimi ndio party leader ya ODM Linda Mwananchi. Ile ingine ni debe tupu, ile ingine ni debe tupu. Ruto, we are sending you home. Ruto, we are sending you home. Ruto, tunakupeleka nyumbani. Juzi Busia ameua vijana watano. So this is the end game. Lazima Kasongo aende nyumbani. Nilisema this is the happiest day of my life kwa sababu huyu gavana anaitwa Kang'ata. Kang'ata oye!
Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Kang'ata oye! Kang'ata oye! Huyu Kang'ata nimepiga na yeye siasa akiwa katika shule, akiwa katika university, hata kujifunza sheria tumefanya na yeye. So when I saw Kang'ata today, I know the game is done. Kasongo is gone. Kasongo is finished. Tuna rally ingine. It is my responsibility. Kwa sababu huyu Kang'ata, we grew with him as a young man. So I am the one to introduce Kang'ata to this audience, ya kwamba in Kang'ata we have a true leader for Kenya. Kang'ata oye! Kang'ata oye! Osotsi oye! Babu oye! Sifuna oye! Kibagendi oye! Na sisi sote oye! Kang'ata, karibu, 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 karibu.
Harambee! Harambee! Mũndũ ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo kwa ũingĩ. He, e, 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 e. Wapi mikono, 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 mikono. DJ, DJ. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja. Na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza, lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, Tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free, si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo, si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya, si ndio? Si ndio? La mwisho, ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio? Wajua DJ, iko wimbo inasema, "My people need better education." Mela, my people need better medical attention, si ndio? That is the kind of society. DJ, waachilie
DJ Spider-Man.
Si ndio hiyo? Our people need better medical. Our people need better education, si ndio? And that is what naelezea Linda Mwananchi. You fight for a better Kenya, better medical attention. Asante, God bless you.
Harambee! Sasa nataka sasa kumuita kiongozi mwingine, lakini kabla sijamuita, nimeambiwa na hawa viongozi kwamba iko viongozi Kenya hii ambao wanasaidiana na William Ruto kuwaumiza nyinyi, kuongeza ushuru, kuharibu elimu, kuleta Ebola, kufanya ufisadi. Sasa nikitaja hao, mnasema shame on you. Nianze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Duale, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a na wengine wote. Alafu iko viongozi wale ambao wanapigania nyinyi. Nani? Mnasema John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi, Gladys Wanga, Wetangula, nani? Oburu Odinga, Oburu Odinga. Wacha niwachie hapo na wale wengine. Alafu iko wale wengine ambao wanapigania nyinyi na wako hapa. Nikisema mnasema correct. Riggy G! Riggy G! Kalonzo! Kalonzo! James Orengo! Sifuna! Sifuna! Babu Owino! Kang'ata! Irungu Kang'ata! Ndindi Nyoro! Karungo wa Thang'wa! Haya. Ngoja, ngoja. Harambee! Haya.
Nitaje wengine hapa. Oundo, sema correct. Oundo, Kisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kalori Omondi, Mheshimiwa Maanzo, Mama Pauline Njoroge. Haya, haya, Onyonka, Onyonka, Ndolo. Haya, kala mbunge Majimbo Kalasinga, Majimbo Kalasinga, Wamboka, Wamboka. Na mimi je? Na mimi je? Na wengine wote wa Linda Mwananchi, wengine wote. Haya, sasa tujitayarishe. Nataka nimuite kijana wetu, babu anakuja. Nataka muite kijana wetu ambaye sisi wote tunaangalia, ambaye anaitwa Mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna.
Mola, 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 mola. Mola, mola, mola. Siaka, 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 siaka. Siaka, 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 kutoka siaka. Siaka, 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 siaka. Kutoka siaka.
Asante DJ. Asante DJ. Thika oye! Thika oye! Ndugu yangu, naomba weke hiyo bango chini, kuna swali nataka kuuliza. Weka hiyo bango chini, nataka kuuliza. Thika, mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama leo Thika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walituambia hatuwezi kufika Thika. Nataka muongee nao wasikie hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nionyeshe kwa kidole kama wewe pia ni Sifuna. Asante sana, kwa sababu tuna mkutano mwingine wametungojea kule Githurai. Mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa kutusubiri, asanteni sana kwa kufika hapa kutusikiliza. We don't take it for granted ya kwamba mmeacha kazi zenu kuja kuongea na wanalinda mwananchi, si ndio? Mujipigie makofi watu wa Thika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Walituambia, unajua sisi wanalinda mwananchi sasa tumekuwa Kenya mzima, tulikuwa Busia kwa kina Oundo, tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, tumeenda Kitengela, tumeenda kule Narok. Sasa huko kwote ambao tumetembea hakuna kura ya Kasongo. Sasa wanatuambia ati hapa Thika ati kuna kura ya Kasongo. Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi na swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa, na tunakukataa na sababu hapa Thika vijana wetu wengi sana, kwa sababu ya ukosefu wa kazi, mtu anashikwa hapa ati ameiba nanasi moja, anauliwa. Nanasi na maisha ya mtu inafanana kweli? Unaweza kuwa mtu kwa sababu ya nanasi? Na kwa sababu hawa mama zetu wametupatia nanasi hapa. Hey, wako warembo hapa wametupatia nanasi, wamesema nifikishe hii kwa bibi yangu na itafika mama, itafika mama.
Nataka chairlady wenu wachukue pesa kutoka kwa Sifuna saa hii ya hii mananasi, wasiseme tumeiba, si ndio? Tuamine kitu, si ndio? Tuwapige kitu hapa Thika. Nanasi ni pesa ngapi? 500, 500. Sasa hii yote ambayo wametupatia hapa, tukiwapea 50,000 ziko sawa? Asante sana mama yangu, tunataka Mungu awabariki kwa upendo ambao mmetuonyesha, na hii mahali mmetoa hii nanasi murudishe pale, si ndio? Wapige makofi yao kina mama wetu. Oh, anasema anataka kuwasalimia, bora tu aseme one term, si ndio? Haya.
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term. Na tunasema Sifuna na watu wake sio Musuha, tunaimbaga hiyo wimbo. Sifuna si Musuha. Wagosuha nagwo. Wagosuha na kekere nyaga ĩno gĩakana mwaki.
Makofi ya mama yetu hapa. Asante sana kwa niaba ya viongozi wote wa Linda Mwananchi. Nitasema mambo mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda pa Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru, si kama housing levy, ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine. Inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje? Wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi. Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru. Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wana Linda Mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeweka kwa kona dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda Mwananchi, hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niwaulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Wewe jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kang'ata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda Mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue fursa hii ili niweze kumkaribisha dada yetu mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania Gen Z ambao Ruto alikuwa amewashika, anaitwa Faith Odhiambo, alikuwa rais.
wa Law Society of Kenya.
Piga smile, cheki kamgapi satu na kulike na kumark kweni tatu.
Harambee! Harambee! Unakubaliana tushikane na Sifuna na Babu na Orengo? Tunakubaliana? Tumesema saa ngapi asubuhi? Saa ngapi asubuhi? Tuone mkono juu, kila mtu anakubaliana. Na wamama tunasema wakati wetu ni huu. Wamama tunasema wakati wetu ni huu. Tuungane na Linda Mwananchi, tuhakikishe tunashinda asubuhi na mapema. Asanteni.
Haya, Thika hoye, bado tuko pamoja. Nataka niwaletee kijana hatari sana ambaye atatambua wale wabunge wengine wako hapa. Mheshimiwa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Ongili Owino.
Haya, DJ, DJ, DJ. Asante sana. Asante sana. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Asanteni sana. Mko salama? Andũ a nyũmba mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngai ni mwega hingo ciothe. Leo nimekuja nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo, kijana, tulia kidogo, tulia kidogo hapo, sawa sawa. Haya, sasa mavijana, DJ, ngoja. Mnasemaje vijana? Haya, haya, haya. Wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana. Wacheni niwapatie message yangu kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana. Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya Weke, weka Weke awake. Utashughulika na hii. Asante sana. Si unaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali? Si inalinda mpaka mali? Linda, si ni hivyo? Sasa mavijana wetu, mavijana bila Babu na baada ya baba jamii ya Wakikuyu ni nyumbani, na mimi kama Babu Owino nimesema lazima nirudi nyumbani. Nasimama kama nani? Na umejua mtu na Muthoniwa ndio wanaenda kumwinda, na wanasema enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui Twende vita na 2027 lazima tulete kukampenia Baba Raila Amolo May his soul. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga hamkupiga? Kura, si ni ukweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, nataka mkule, lakini kura nayo iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu ndethikagwo na muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika, Thika ukiangalia, hebu naona huyu mama ame nini sana, naona na ameandika jina anataka fee. Ukiendelea nataka kwa sababu ya muda.
Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana kunifikia, na mama amekuja hapa kwa sababu ana na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo, kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa ende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa, yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu? Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA, Kasongo akisema shule itakuwa bure? Said shule ni expensive, vijana hawana kazi. Ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Hawana kazi. Wangapi hawana kazi hapa? Kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo, lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema, wangapi wanasema one term? Nione kwa mikono. Serikali imetunyanyasa, bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni higihaga.
Mame. Sasa wacha nichukue hii nafasi. Nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine. Alafu kisha nitaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators. Senator Onyango.
Harambee! Harambee! Huko Makueni ni one term hapa Thika. Nasema hivi, ukimwona Ruto mwambie nyingi zaidi Kenya. Kelele itakuwa zaidi kama ataua vijana. Kelele itakuwa zaidi kama Kuzo atapiga watu wa human nyingi kama bei ya kufanya biashara iko juu. Kelele hadi asiende.
Senator Richard Onyonka, wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia, amesema atafanya kazi. Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Birundu na Mheshimiwa Ondari, hao ndio vijana Thank you.
Asante sana.
Thank you. Nipatie harambee. Mheshimiwa Kang'ata Governor ametuambia tuite mjamaa moja, na yeye alinifunza kwa sababu Makau ni mheshimiwa wa Mavoko. Niliambiwa kutoka Ukambani na nyinyi nilikuwa nasema hi cousins. Hi cousins. Mnakubali tupeleke Kasongo nyumbani? Sasa nataka tufanye Thika declaration. Wangapi mnasema Linda Mwananchi lazima itoe presidential candidate next year? Nionyeshani kwa Kenya. Alikuwa anatuambia bottom up. Ametunyanyasa. Kasongo must. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii. Harambee! Harambee! People power, mnasema our power. People power, sawa? People power. Our power. Our power. Sisi watu wa Linda Mwananchi ni kuonesha that people